Cha kwanza, kudumu muda mrefu kwenye game na bila kushuka ni vile wewe mtu unavyojiweka. Mimi cha kwanza naheshimu sana kazi yangu. Naheshimu sana mipaka ya kazi yangu ambayo inahitaji, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii. Na kioo cha jamii mimi natakiwa niwe mfano kwa watu ambao wananitazama, lakini mimi nisiwe naichafua jamii. Kwa hiyo katika maisha yangu ambayo naishi huwa napenda sana kutofautisha maisha ya Johari akiwa msanii na maisha ya Blandina akiwa nyumbani na maisha yake binafsi. Na hicho ndo kimeweza kunisaidia mimi kuweza kufikia katika malengo yangu ya kufika mbali zaidi, kwa sababu ukichanganya maisha binafsi, ukachanganya na maisha ya ustaa, ukachanganya sijui na maisha yako ya kikazi, hauwezi kufika kokote, utafeli. Sasa katika maisha lazima ujue kujitofautisha kwamba hapa mimi nimekaa ni bosi, hapa mimi nimekaa ni Johari msanii, hapa nimekaa ni Blandina ni mtu wa familia, ni mama. Kwa hiyo lazima uweze kutofautisha hivyo ndio utaweza kufika mbali sana. Lakini kikubwa, naheshimu sana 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 kazi yangu, naheshimu kalia za kazi yangu, na pia naheshimu watu wanaonizunguka ikiwepo mashabiki zangu. Sipendi kuwaangusha, hiyo ndio siri ya mafanikio yangu. Lakini la pili ni kuhusiana na hiyo mikopo. Mimi kwanza napenda sana kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, mama wa taifa, kwa kuweza kutufikiria. Kiukweli mama hajatutupa sisi wasanii, hajatutupa hata kidogo. Mama ametukumbatia, mama ametubeba, kwa sababu imefikia hatua ameweza kutoa mpaka mkopo ambao sisi wasanii tunatakiwa kulipa 9% tu kwenye ule mkopo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambao wenzetu wameshaanza kuchukua, watu wengine wanachukua. Kwa kweli mimi ninachoweza kusema ni kwamba wasanii pia wajitokeze, wachukue mikopo ili iweze kuwasaidia kufanya kazi nzuri, ili tasnia yetu iweze kusonga mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi kwa hilo la mkopo napongeza sana, na pia nashauri mikopo inasaidia, kwa sababu hata wafanyabiashara wenzetu najua kabisa wanaofanya biashara za kawaida, watu wenye maduka, makampuni makubwa wanaishi kwa kutumia mikopo ya mabenki, lakini wanalipa asilimia kubwa sana ya riba. Kwa hiyo sisi tumepewa asilimia ndogo, kwa hiyo hata mimi mwenyewe nawashauri wasanii wenzangu tukachukueni mikopo. Basi hata huyo mume au bwana ataletwa tu kwa nguvu hizo hizo. Mimi naamini sana katika Mungu.
Amen.
Sawa. Kwa hiyo huwa unafanya maombi ya kuomba mume.
Ya kila binadamu, na hiyo ni ndoto ya kila mwanamke. Mwanamke yoyote, hiyo ni ndoto yake kubwa sana. Kwa hiyo katika maombi yangu yote lazima hilo waga niliweke.
Yana muda gani maombi yako kuomba?
Haya, na muda mrefu kidogo, lakini siwezi kumpangia Mungu atayajibu lini. Siku itakapotokea ataniweza kunishushia. Mkisikia natangaza harusi, jamani ndugu waandishi wa habari, mjue maombi yangu yatakuwa yamejibu.
Unatamani maombi yako yajibiwe ndani ya muda gani kama ungekuwa na uwezo?
Mimi hata ingekuwa kesho, sina shida, niko tayari.
Unatamani upate mwanaume wa aina gani?
Yoyote tu ili mradi anapumua, lakini pia awe anamjua Mungu. Kwa sababu usije ukapata mtu ambaye ni mfu, hapana. Ila awe yani ana hofu ya Mungu, lakini pia hapo hapo awe ni mtu ambaye yani ni mchapakazi jamani. Yani kwa kifupi asije akawa tu malio. Umeelewa? Awe mchapakazi, anipende mimi na kazi yangu ninayoifanya, anithamini mimi na kazi yangu niliyokuwa nayo.
Kipengele cha umri je?
Yani siwezi yani hapo siwezi kumention yote atakayekuja.
Kwa maana hiyo, status ya relation yako ikoje? Uko single au uko kwenye process za kumtafuta huyo mtu?
Yani sisi kwa utamaduni wetu wa Kitanzania jamani, kila mtu ambaye hajaolewa yuko single. Hilo ndo mimi naamini. Kwa sababu familia yako bado haijala mahali yoyote na wala hawamjui mtu wako. Kwa hiyo vitu vingine inakuwa ni uhuni tu wa watu. Lakini kama mtu hujaolewa lazima uwe uko single. Mimi binafsi jamani napenda kusema kwamba niko single.
Madam Johari, kuna nadhani umekuwa unapita kwenye mitandao ya kijamii na pale tuliona kuna mdada anasema wazi wazi kwamba yeye hayupo tayari kudate na mwanaume ambaye hana pesa. Anatanguliza pesa kwanza na bado ni binti. Je, ungeweza kumshauri nini pengine kwa maisha yake ya baadaye?
Ningeweza kumshauri kwanza, cha kwanza ukisema ni binti na maana kwamba umri wake ndo umemtuma yeye aseme vile, lakini sio maisha. Ukifika kuna umri unafikia mtu unakuwa umesha haso sana na vitu vingi sana. Kwa hiyo inafikia muda, yani huwezi kutazama vitu vingine vingi, wewe unachoangalia ni maisha yako yaende. Na maisha ya leo mimi bado naona watu wanaosema kwamba mtu mpaka awe na hela. Katika maisha ya leo binti unatakiwa kwanza wewe mwenyewe upambane, ufanye kazi, utafute hela yako ili na yeye akija awe na hela yake. Mkijumlisha inakuwa hela zenu, si ndio? Basi hilo ndo lilokuwepo.
Johari, wewe ni kioo cha jamii. Kwa kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wadogo zako Hao mabinti ambao inasemekana wanamgombania Mwijaku. Wewe una ushauri gani kwa hao wadogo zako kwa kile ambacho umekiona? Na je, by the way tunafahamu pia ni mume wa mtu. Je, kwako iishe kutokea moment kama hiyo kagombania bwana?
Hapana, katika maisha yangu sijawahi na sitegemei kufanya kitu kama hicho. Ninachoweza kuwashauri wadogo zangu, kwa sababu naweza nikasema wale ni kama wadogo zangu, lakini pia napenda kuwashauri pia na watu wengine wenye umri au lika kama lile, kwa sababu ndo tuseme ni kama ni aina ya maisha ambayo watu wako nayo. Napenda kuwashauri kwamba usimnyanyase mwenzio kwa sababu ya mtu, kwa sababu wote wale wote wawili yule mtu sio wao, au siwezi kujua mtu wao ni nani. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba wanawake, ifikie muda tupendane, tushauriane, tuambiane tu vizuri. Bwana huyo mimi wa kwangu, kwa nini umemchukua? Umeona? Sasa mpaka mkifanyana unyama, mkifanyana nini, haya maisha yana leo yana kesho, kwa sababu hata mkifanyana kwa sababu ya mwanaume, kesho na kesho kutwa wewe mwanaume atakuacha wewe, utaweka wapi sura yako? Kwa hiyo hebu tuwekeni akiba ya kesho, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo kama hatujui kesho yetu, tusifanye vitu ambavyo vinafikia mpaka tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Hivyo vitu tusifanye.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.